Jamani, kwa nyie wadada, nimeona comments nyingi sana na wanaume wanalalamika. Wadada kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 24. My dear, kama upo kwenye situation ambayo huoni maisha yako yanaenda kokote, ukapata mwanaume ambaye ni husband material, anataka kukuoa, rafiki yangu, masuala ya kuingiza ushauri wa rafiki zako, sijui umemwona dada fulani ana gari, sijui dada fulani ana hiki na hiki, na mimi nataka nipate mwanaume wa design hiyo. My dear, hell no. Usije ukasubutu kufanya hivyo. Unajua yule alivipataje? And then hizo eje hizo zipitia, unajua mpitia kitu gani? Tayari ana kazi na maisha yake. Wewe unapata mwanaume, unamforce kwamba mpaka uwe na gari, unifungulie na duka, unifanyie na hivi. Hapo ulipo mwenyewe una mbele wala nyuma. And then kinachokuja kutokea, unakuta huyo mwanaume anaamua aachane na wewe, aanzishe maisha yake, unaanza tena kumsumbua. Hiyo maana yake ni nini? Nimeona these comments kwa wanaume wengi sana wanalalamika. My dear, kama upo kwenye umri ambao huna mbele wala nyuma, la mdogo wangu nakwambia ukweli. Kama upo kwenye umri ambao huna mbele huna nyuma, akitokea mtu amekupenda hivyo vilivyo, unaona kabisa ana future, mwanaume anajielewa, ndugu yangu, dumbukia. Dumbukia, anza naye maisha, kwa sababu tayari amekuonyesha uelekeo wake, ana biashara anafanya na kitu fulani anafanya, nenda naye taratibu, kwa sababu mwenzio, kumbuka, naye ni kijana bado anajitafuta. Kwa mambo ya kumpeleka moto, nataka gari, nataka uwe na kiwanja, una kiwanja wewe, una gari wewe, kwa kazi gani unafanya? My dear, wewe unafanya nini? Tuweni serious. Hata ni watu, najua ma conference mengi yanaongelea kuhusiana na wanawake, lakini wanaume je? Kuna muda tunaona kama vile hatuko serious. Tusiwape pressure watu, twendeni taratibu. Kumbukeni wale ni kaka zetu na wengine ni baba zetu. Are we there guys? Sio kwamba tunaonea huruma. Kweli Mwenyezi Mungu ameombea wale wapambane, lakini we need to give them space. Ulimwengu wa sasa hivi ni wa matumizi, ni wa gharama. We need to pray a fair price, sijui niseme. We need to pray in a fair way. Sijui tunaelewana guys. That is it about today.